Dkt. Shein ametoa ahadi hiyo Ikulu mjini Zanzibar katika salamu zake za mwaka mpya kwa wananchi wa Zanzibar, ambao amesema washirika wa maendeleo wako mstari wa mbele na serikali na wameridhika na hatua za serikali kuwaletea maendeleo wananchi wake, na kwa makusudi wameendelea kuisaidia serikali yake, ambapo uchumi umeimarika huku makusanyo ya kodi nayo yameongezeka kufikia bilioni 441 kwa kipindi cha Januari hadi Novemba ikilinganishwa na mwaka jana ya bilioni 336.
Sambamba na mafanikio haya, washirika wetu wa maendeleo wameithamini sana kazi nzuri tuliyoifanya ya kuleta maendeleo wananchi. Katika kuthibitisha imani yao kwetu, serikali imepokea jumla ya Tanzania shillings bilioni 54.53 kutoka washirika wa maendeleo kati ya mwanzo wa Januari hadi Oktoba mwaka huu. Katika kipindi kama hichi mwaka uliopita, yani mwaka 2015, tulipokea Tanzania shilingi 47.47 bilioni, sawa na ongezeko la asilimia 14.9.
Dkt. Shein katika risala yake hiyo amezungumzia hatua mbalimbali ambazo serikali yake imechukua na inaendeleza, ikiwemo hatua za awali zimeanza na kufanyika mazungumzo na makampuni yenye uzoefu wa masuala ya mafuta na gesi, huku pia katika kuimarisha sekta za afya na miundombinu ya kiuchumi, ambapo Dkt. Shein amehakikishia wazee kuwa wataendelea kulipa posho na kuangalia uwezekano wa kuanzia sasa kutoa posho hizo kwa wazee wenye miaka 65 badala ya 70, huku pia wazee hao kupatiwa huduma za afya bila malipo. Kutoka Pakistani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.